Ambao sio target man kwa klabu, na wao kwa sababu wale Marumo walikuwa kwa vyovyote wanajua mchezaji hatari ni striker Mayele. Kwa akili yao mawazo yote yalikuwa kwa Mayele. Kwa hiyo Mayele anapotoka kule anakuja deep kuchukua mpira, alafu anaanza kuangalia mpige nani, arudi 1-2 apige mashine. Manake ile ilikuwa ni kutengeneza mazingira, anawahamisha mabeki ili aweze kutengeneza nafasi zaidi. Kwa hiyo ile ni mbinu. Sio kwamba Mayele anataka tu kufanya vile, ni mbinu za mwalimu, wanafundishana. Watu waangalie hata zile warm ups wanazofanya. Kuna vitu pale huwa vinaoneshwa, waangalie tu, wajaribu kujifunza. Usiende tu uwanjani unasubiria mechi. Kuna elimu pia hata kwenye warm up pale. Unaona kuna wachezaji kuna muda wanapasiana, huyu anageuka hivi anakuja anafunga, huyu anampa, huyu anaisusa, anakuja mwingine anapiga. Umeelewa? Zile zote ni mbinu. Kwa hiyo watu waache kuzungumza, lakini wanatakiwa wajue kaliba ya striker. Striker ukiwa wewe kazi yako unatoa kila sehemu ya kufunga unatoa pasi. Maana utakuwa sasa yeye ni nafasi yako wewe ni kiungo. Si umeelewa? Au striker, second striker wa kusaidia. Sasa wewe unampa kama ana hati ya kufunga, mechi inaisha sare. Kwa hiyo ukiona anajaribu manake anatafuta goli.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki, kuna watu wanasema kwamba goli tu lilimbeba lakini hakuwa kwenye kiwango bora. Wewe kwako ulimtazamaje?
Aziz Ki ndo alikuwa anawafanya mpira tunapokuwa na Yanga inapokuwa na mpira, Aziz anapokuwa na mpira, Yanga ina mpira. Kwa sababu alikuwa na utulivu wa hali ya juu, isipokuwa kwenye usahihi wa matendo. Kuna baadhi ya usahihi wa matendo kidogo ulikuwa unamkataa kulingana na pressure, kwa sababu wale wajomba asili yao ni hicho, wakubali kwamba wale wana pumzi, alafu wana kasi kwenye kufikia maeneo, yani wakikupress kwenye kukaba wewe lazima utagawa mpira. Kwa hiyo lazima apatikane mtu mwenye usahihi, kwanza mwenye ulimbo mguuni, mwenye uwezo wa kuwa na mali, alafu akaangalia aidistribute wapi. Kwa hiyo Azizi kwenye hilo alifanikiwa, isipokuwa sasa kutokana na namna ambavyo walikuwa wanacheza pale mbele kidogo kwa kipindi cha kwanza hapakuwa na maelewano mazuri. Kwa hiyo ikapelekea ule usahihi wa matendo ukapungua. Nadhani baada ya kufanyika sasa mabadiliko ukaanza kuona ile combination imeanza kukubali. Kwa hiyo hii vitu vinaendana, mnaweza mkaenda na plani hii, lakini nyinyi hamjui wenzenu wamekuja na plani gani. Wakaanza kublock mipango yenu yote. Wakishaanza kublock hivyo, ndio mnaanza kuona mchezaji mmoja mmoja yule anazingua, sio kiuhalisia kwamba wanazingua, isipokuwa kwa plani walioenda nayo imekuwa sasa ni ngumu kutokana na wale walivyokuja. Mwalimu akibadilisha mbinu utaanza kumuona kila mchezaji ni mzuri. Wapo watu wengi walimlaumu Priscilla, lakini alivyokuja kufunga baadaye watu wakasahau, wakaona anacheza vizuri tu, kumbe kuna mfumo hawajajua umebadilika. Si umeelewa? Kwa hiyo ni elimu ndogo, nadhani tufungue tuition soka, watu wataelewa zaidi.
Mpe maua yake daktari wa mpira Khalid Aucho, ambaye mimi kwangu nilivyotazama mpira jana Benjamin Mkapa, na hisi ndo man of the match kwa upande wa mchezo mzima. Kwako unampaje maua yake Khalid Aucho?
Hajawahi kuniangusha. Ni kwenye umeme kuna transformer za aina mbili. Kuna transformer inayochochea umeme na inayopoza umeme. Kwa hiyo Khalid Aucho yeye ni transformer inayopoza umeme. Yaani wale wajomba wakashambulia kwa kasi zao zote. Aucho akisema hapa nakwenda kuchukua huu mpira, hapa nakwenda kublock huu mpira, hapa nakwenda ku disturb, alikuwa anafanikiwa 100%. Kwa hiyo mimi nampa maua yake. Khalid Aucho hajawahi kuniangusha, ni kiungo mzuri na Yanga lazima iwe na wachezaji wa aina hiyo, kwa sababu ukimpita Aucho manake umeanza kutengeneza wanasema kutengeneza line of weakness kwenye ukuta. Utakutana na Bangala. Ukimalizana na Bangala unazidi sasa kuitazama ngome ya nini? Ngome ya Yanga. Ingawa kuvuka mageti hayo yote shehe wangu ni kazi, lakini kiuhalisia lazima Khalid tumpe, ndio kiungo bora mkabaji kwa Tanzania. Wanawasifia sio kiungo punda, punda sifa yake ni kubeba mizigo. Si umeelewa? Khalid Aucho hawezi kuwa kiungo punda wa kubeba mizigo. Yule ni kiungo mkabaji, ndio asili ya mpira. Kaba mpira, zuia njia, sio kuwa punda. Punda kazi yake kubeba mizigo. Kwa hao wengine waendelee kubeba mizigo, sisi tunaendelea kustiki kwenye misingi ya mpira wa miguu, kuzuia zile nafasi tusiweze kuathirika.
Kampeni yenu tuanze kwa Madiba. Na kuona pale unaupiga mwingi mzee. Una nini la kuambia, kwa sababu kuna watu wanaamini mechi ishakwisha hapa kwa Madiba, mnaenda kutuletea jezi kutoka South Africa huko labda na simu nini?
Mechi bado sana. Kwa sababu kama wewe umeweza kupata goli mbili nyumbani na yeye anaweza kupata goli mbili nyumbani, mechi ikawa imeanza upya. So bado wachezaji wetu wanapenda kutuona sisi tunavyoshangilia, tunavyohamasika, na wao wanacheza kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo niwahamasishe mashabiki waliokuwepo kwanza bondeni kwa Madiba. Najua kuna Watanzania wengi sana, afu Marumo nishawafuatilia hawana mashabiki.
Labda wakope, umeelewa? Kwa hiyo ni waombe mashabiki wa South Africa, ni wakati wetu. Mimi Mungu akijalia, mipango ikienda vizuri, nitamuomba rais, rais wetu wa heshima, rais wetu mpendwa tuliyemchagua wenyewe kwa kupenda, Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafati, hebu wafanye mpango kwanza, kamanda niende pale, si umenielewa eh? Nikishatumbukia pale kwa Madiba, tukaamshe sasa, tuwaambie Watanzania wanaoishi South Africa kwamba bwana, wakati ambao tulikuwa tukiusubiri kwa muda mrefu umefika. Hatuna sababu ya kuitazama hii mechi nyumbani. Hii ni mechi ya kihistoria, haijirudii mara kwa mara. Njooni kwenye uwanja au tuwamalize hawa watu. Kwa hiyo tutapita mitaa yote ya South Africa, bendera itakuwa ni kijani na njano. Watu wanaweza kujua labda South Africa imepata uhuru tena. Ndio tunachoenda kufanya kule. Kwa hiyo lazima tuwepo wahamasishaji. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu waangalie namna ambavyo tunaweza sisi tukapata nafasi ya kushiriki na kusafiri na klabu kwa urahisi zaidi. Kampeni inaendelea ya hapa ndani kwamba anayetaka kwenda klabu imetoa nafasi 10, lakini nafasi 10 ukisema umpe huyu umpe huyu, watu watasema mbona unampendelea, mbona unampendelea. Kombe limewekwa uwanjani, gombea nafasi, ukiipata ndio unakuwa umepata nafasi ya kushiriki na kwenda huko. Kwa wewe sasa kwa 2000 yako inaweza kukupeleka. Namna ya kucheza ishaelekezwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nisirudie sana, lakini kiuhalisia ni kwamba kuna nafasi 10, watu wataenda, viongozi wataenda, wachezaji wataenda, lakini kuna Watanzania kule, alafu kuna kina sisi ambao tunaitwa private soldiers au frontier. Sisi pia tutaangalia namna ya kuzungumza na rais wetu ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki huko. Lakini all in all niseme na wasikitikia sana wenzetu kwamba waliwapokea wale jamaa, alafu jamaa wameondoka, wao wamewaacha. Sasa sisi tunakwenda South Africa na unajua nadhani wazazi wanapotoka nyumbani kwenda kazini huwa kuna binti wanamwacha nyumbani kama mdada wa kazi, si ndio? Kwa hiyo sisi tutakapotoka kwenda South Africa kuna watu tutawaacha hapa. Kwa hiyo tutakavyowaacha hapa tutawaomba, tunaacha nchi ikiwa salama, turudi tuikute ikiwa salama, kwa sababu sisi ndio wananchi wenyewe tunatoka. Kwa hiyo tunawaacha wao. Sasa sijajua watajiweka kwenye kundi la ulinzi wa kulinda nchi au tutaweka kwenye kundi la dada wa kazi kwa ajili ya kusaidia shughuli za nyumbani ambazo tutaziacha. Kingine ni najua nimeambiwa kwamba wenzetu kidogo hali yao sio nzuri, na unajua mimi ni bingwa wa hamasa, bingwa wa kuhamasisha. Cha kwanza, kwa sababu nyinyi mmekuja, kuna kiasi kidogo nitawapatia, mpelekeeni Ahmed Ally, mambo yake kidogo hayako vizuri. Nimeambiwa mambo yake kidogo hayako vizuri. Sasa najua hata nikimpa 200,000 inaweza ikamsaidia kidogo kupunguza punguza mawazo, si ndio eh? Kwa hiyo 200,000 mtampelekea Ahmed Ally apunguze mawazo, kwa sababu ile kazi yake akifanya kazi bila posho bila nini, anaweza akatoa boko muda wote, si umeelewa? Unaona kazi anayoifanya mwenzie Ally Kamwe, analipwa yule, anaposhwa na allowance, ana kila kitu. Anapewa mpaka hela ya bando. Kwa hiyo yeye sasa bando hadi aende kwenye wifi ya ofisi atachelewa. Kwa hiyo hii hapa mtampatia. Kwa sababu huu mpira sisi ni ndugu. Mimi kama mambo yangu yako vizuri na nyokewa naingia mpaka finali, siwezi kushindwa kumsaidia yeye kwenye vitu vidogo. Sisi wakati tupo kwenye hali ngumu tulikuwa tunawaambia hivi vitu ni kwa zamu. Sasa sasa hivi ni zamu yao. Kwa natuuliza hivi nyinyi mnawezaje kuishi? Na wao tunauliza nyinyi mnawezaje kuishi sasa hivi? Yaani wanaishije? Unakaa miaka miwili kama minne. Unajua hao miaka minne tuliopitia sisi ndio miaka yao hao miwili. Wanapita mazingira magumu sana. Imagine unakosa Mapinduzi, unakosa ligi, unakosa FA, unakosa klabu bingwa, unakosa FA nini shirikisho, unakosa kila kitu. Saizi nguvu zao wamehamishia kwenye Simba Queens. Wanaweka malengo yetu ni kuchukua ubingwa kwa kupitia timu yao ya wanawake. Sasa wakina Fountain Gate mpaka wanalalamika huko rafiki yangu. Da, yani huku bwana bora wangeendelea huko, sasa huku yani inakuwa vurugu, umeona? Wanataka wachukue ubingwa kule kinguvu. Sasa hii ni huruma, tutawasaidia. Si hatuwezi, wale ni ndugu zetu, sisi ndo wazazi, tutawasaidia, hatuwezi kubali waishiwe, hatuwezi kubali waadhirike. Tutawasaidia kwenye vitu vingi. Tumeanza kuwapa elimu ya uwanjani na hata huku najua Ahmed saizi anaswaumu, hela ana sasa hivi. Mshahara sasa unafikiri kama mchezaji hajalipwa, utalipwa wewe ambaye kazi yako ni kupiga mdomo? Ni ngumu. Kwa hiyo tutampatia.
Jimmy, jana kulizuka taarifa ya sitofahamu baada ya Joash Ochieng Onyango kuposti kwenye page yake ya Instagram kuandika "it is over". Watu wakajua ehe, sasa hapa ile panga limeanza kupita. Unawashauri nini Simba Sports Club, lakini pia una nini la kumwambia Joash Ochieng Onyango?
Kitu wanachokifanya saizi tuliwaambia misimu miwili iliyopita, natakiwa muwe na aina gani ya wachezaji, lakini nadhani saizi sasa ulimwengu ndio mama na ndio mwalimu mzuri. Ulimwengu umewafunza. Sasa wamefunzika, wanataka kuanza upya. Sasa wakati wanataka kuanza upya wasije wakakosea tena. Mimi nataka nichukue ligi nikiwa na misukosuko, yani natingishwa kidogo. Sio nachukua ligi napita tu kama ganda la ndizi, hamna mtu anayetuzuia, inakuwa kidogo ni shida. So kwa kuwashauri kwanza, na nimesikia kwa tetesi zilizokuwepo kwamba Onyango anaondoka. Mwache aende, sawa eh? Kwa sababu kwa mpira wa Tanzania kiuhalisia na yeye jinsi alivyo, unajua utaficha umri, lakini mwisho wa siku matendo yako yatakuumbua. Matendo yanaendana na umri, sio? So muda wake umefika kweli, anatakiwa aondoke. Sasa watafute wachezaji wazuri walete pale. Na pale panga lake sio tu kwa huyo tu uliomsema. Pale panga anatakiwa liwahusu wachezaji wengi sana pale. Umeona? Mpaka Chama anatakiwa waachane naye. Unaelewa? Kwa sababu kama kweli wanataka ushindi, hebu wajaribu kumwangalia Aziz Ki anavyocheza, wajaribu kumwangalia Aucho anavyocheza. Hachezi kwa sababu ya jukwaa, anacheza kwa sababu ni objective football, unataka matokeo. Wakishapata matokeo, mashabiki watawasifia na kuwapongeza. Sasa wewe unacheza upige chenga usifie kwamba wewe ni mtu wa kupiga vidali nini, inakuwa ileti mantiki. Alafu mwisho wa siku matokeo yakija, mnaishia tena robo, mnaishia tena robo. Ndio hiyo kama Emolo hamkui, mnaishia pale pale. So wapige panga na hao wote wakina nani, wakina Boko nani, muda wao umeisha pale. Kama ni mchezaji anaweza akabaki pale kwa haraka haraka nani,
Baleke.
Labda Baleke anaweza akabaki. Umeelewa? Baleke peke yake anaweza akabaki. Waliobaki wote hadi Inonga si mchezaji baki, atakiwa sio kiongozi. Hiyo namba 5 asili yake lazima uwe kiongozi, mwalimu unaongoza wenzio, sababu wewe ndio unaanza kuona mashambulizi kule yanapoanzia. Sasa kwa yule ana papara, ana sifa nyingi, bado anacheza na yeye na jukwaa, anataka umaarufu, anachanganya vitu vingi, anatakiwa sasa apatiwe kiongozi. Akikosekana beki kiongozi, maana na yeye hafai pale. Nimekuambia mchezaji anatakiwa abaki pale ni Baleke. Waliobaki wote wakina Chama nani waende wakacheze timu zingine. Hata sisi kwetu hatuwezi kuwapa namba.